Tukirejea hapa nchini, naibu waziri wa maji na umwagiliaji Jumaa Awesso amewataka wahandisi wa halmashauri za mji na majiji na washauri waelekezi wa miradi ya maji na wakandarasi kutumia mabomba na vifaa vinavyozalishwa hapa nchini ili kuwajengea uwezo viwanda ambavyo vinafanya kazi hiyo. Naibu waziri huyo ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara fupi ya kutembelea kiwanda cha mabomba na vifaa vya maji katika cha Lodhia Plastic Industries Limited kilichopo mjini Arusha. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Akiwa kiwandani hapo, naibu waziri amesisitiza kuwa azma ya serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuona Tanzania viwanda na uchumi wa kati, na ili kuviwezesha viwanda vya ndani kuwa na tija ni lazima kuwako na mikakati madhubuti ya kuviunga mkono kwa kununua mabomba na vifaa vya maji vyenye ubora vinavyozalishwa ndani ya nchi.
Vipo visingizio baadhi ya wakandarasi kusema kwamba miradi inashindwa kukamilika kwa sababu ya kutokuwepo vifaa, hususan baadhi ya mabomba. Lakini nimepata faraja kupita katika viwanda mbalimbali ikiwemo Lodhia kuona kumbe wanatengeneza mabomba yenye ubora ambayo yangeweza kutumiwa hapa hapa pasipo kutumia muda mrefu. Labda tuziagize mamlaka zetu na wakandarasi ambao ni wadau katika sekta ya maji katika kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za viwanda hivi vya ndani katika kuvilinda na katika kuhakikisha vifaa vinapatikana kwa haraka ili miradi yetu isiweze kukwama. Na sisi kama Wizara ya Maji tupo tayari kuwapa ushirikiano katika kuhakikisha tunaunga mkono katika viwanda vyetu vya ndani.
Kuhusu misamaha ya kodi, naibu waziri Awesso anasema serikali itaangalia upya misamaha hiyo kwa wizara yake kuwasiliana na mamlaka nyingine kuhakikisha kuwa viwanda vya ndani vinaendelea kulindwa. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda hicho Sailesh Pandit amebainisha kuwa uzalishaji wa mabomba na vifaa vingine umedorora kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uingizaji wa mabomba kutoka nje ya nchi na misamaha ya kodi inayotolewa na serikali.
Msamaha wa kodi huo ningependekeza kama pangekuwa panatumika hapa nchini tu kuliko kuagiza haya bidhaa toka nchi za nje, kwa sababu unapoagiza bidhaa hizi toka nchi za nje unampa msamaha wa kodi, ameshakwepa ushuru na VAT. Kwa hiyo kushindana na hao watu ni vigumu sana.
Wakati naibu waziri Jumaa Awesso akitoa kauli hiyo, itakumbukwa kwamba hivi karibuni waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa akiwa jijini Arusha kwenye ukaguzi wa miradi ya maji alikaririwa akieleza mikakati mbalimbali ya serikali katika kuunga mkono viwanda vya ndani na kubainisha kuwa baadhi ya vifaa huagizwa nje ya nchi kulingana na maelekezo ya mikopo na misaada ya wafadhili. Ramadhan.